Sasha, una uhakika kwamba uliacha hapa?
Ndiyo, mimi nimeliacha hapo.
Ni kweli hata nilipokuja kuwafahamisha kwamba tuwai, nilimkuta Goretti amekaa hapa na koti lilikuwa hapo.
Samahani, niwasaidie nini?
Muda ule tulikuwa tumekaa hapa tunapata chakula, tumesahau koti letu, sijui umeliona.
Jeusi.
Ndiyo dadangu, koti hilo hilo jeusi. Umeliona?
Nilichukua nilihifadhi.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kwa msaada.
Asante sana.
Unaweza ukatupatia, maana tunaelekea mbali kweli, Dar es Salaam.
Samahani, kwani nyie mligawanyika kwenye safari yenu?
Hapana, unavyotuona ndivyo tulivyo, ndio hivi hivi kama unavyotuona.
Kuna mtu hapa alikuja akadai mpo naye, akadai nyie kwamba waandishi wa habari, nikampatia.
Hivi dadangu, unaweza kaniambia huyo mtu yupoje ipoje?
Alikuwa na rasta hivi kichwani.
Aha. Yule kaka ni mshenzi sana eh?
Ni nani huyo unaomzungumzia ambaye amechukua dokumenti zetu muhimu sana?
Huyo kaka mwenyewe ana rasta ndefu. Kipindi tumekaa hapa tunakula alikuwa anatuangalia sana, na hisi yeye ndo atakuwa akachukua hilo koti.
Sasa amejuaje kama sisi ni waandishi wa habari?
Hata mimi sijui.
Na pia amejuaje kama sisi tumetokea Geita?
Mimi mwenyewe nimeshaanza kuwa na hofu na moyo wangu umeshajawa na wasiwasi. Ninahisi kuna mtu anatufuatia tangu tulivyoanza safari mpaka hapa tulipofika.
Okay, sawa. Tushapoteza. Kila mtu anajua ofisi imetoa kiasi kikubwa sana cha pesa kwa ajili ya kufuatilia hii kesi. Tunafanyeje?
Hapa mimi ninachokiona, twende tukatoe taarifa polisi mapema, kwa sababu yule kaka mtu mwenyewe nilivyomwangalia sio mtu mzuri. Ili twende tukaweke usalama kwa ajili ya maisha yetu.
Tuondokeni. Sawa, tuondokeni.
Pole sana Sasha. Simulizi ya maisha yako ni kama hadithi ya kubuni na inasisimua mno, japokuwa kuna utata ndani yake.
Asante sana kakaangu.
Kwa hiyo ile siku ambayo nilikukuta stendi, ulikuwa unaenda kwa mganga kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa masaibu yako?
Ndiyo.
Pole sana.
Nimekwisha poa.
Lengo la kunisimulia simulizi ya maisha yako, ulikuwa unataka msaada gani kutoka kwangu?
Waswahili wana msemo wanasema, zimu likujualo.
Achana na sehemu za Kiswahili. Go direct to the point.
Nahitaji kuonana na baba yako.
Pole sana mamdogo. Babangu tulishamzika muda mrefu sana.
Unasemaje? Au sijakusikia vizuri?
Mimi na imani unasikia vizuri. Na hicho ulichosikia ndio majibu ya swali lako. Pole sana Sasha. Kwani ulitaka babangu akusaidie kitu gani?
Babako ndio tegemeo langu. Babako ndio kimbilio langu. Babako ndio tegemeo langu la mwisho lililobakia katika maisha yangu. Hatimaye mimi nimebaki peke yangu. Ni nani atakayekuwa tayari kutatua matatizo niliyokuwa nayo?
Usijali Sasha. Nitakusaidia kwa kila hali na mali.
Huwezi Kalombo. Huwezi. Mazila nilionayo ni ya kwangu mwenyewe. Ni makubwa mno. Nahitaji mtu anayejua thamani yangu na wala si vinginevyo.
Sasha, nitasimama mbadala wa baba yangu. Na siku si nyingi nitafanya jambo kwa ajili yako. Sasha, nenda ndani kalale. Ila usilie.
Huyu anaitwa Ozana.
Ozana, huyu anaitwa Sasha.
Karibu sana Sasha.
Asante Ozana.
Ozana, utakuwa naye hapa nyumbani kwa kipindi chote hichi. Ishi naye kama unaishi na dada yako. Na jengine kabisa nataka kuambia kabisa, hakikisha popote pale ambapo tunanunua mahitaji hapa jua, kwa maana kuna siku enda ukawa na kazi akaenda kufanya mahitaji yeye.
Sawa kaka, haina shida.
Nitaacha hela pale, nitaenda kununua mahitaji, maana nahisi itakuwa imepungua kama sio kuisha kabisa.
Sawa.
Kikubwa na cha muhimu kabisa, napenda kuona maelewano kati yenu, kati ya Ozana na Sasha.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nipende tu kukushukuru. Nashukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki.
Ah, usijali, hamna tabu.
Karibu, ujisikie uko nyumbani. Tunaishi na kakaangu Karembo.
Haya, asante.
Sister. Mambo vipi mimi?
Poa.
Mbona unaonekana kama unikumbuki? Unataka kuniambia umenisahau ndani ya muda mfupi tu dadangu?
Ndiyo, nikukumbushe.
Du.
Sikukumbuki hata kidogo.
Sio kesi. Kwa mara ya kwanza tumeonana kwa Sister Michelle. Aliniagiza nikupeleke Ubungo. Tulipofika mbele kidogo ukaniambia nikupeleke Tabata. Sijui unanikumbuka?
Ah, samani. Vipi lakini kwema?
Ah, kwema tu, vipi wewe?
Ni mzima.
Basi sio kesi sister yangu. Mimi niko na abiria pale, sasa nilivyokuona hapa kaona sio mbaya nije kukupa hai.
Sawa, nashukuru kuja kunijulia hali.
Sawa, haina mbaya.
Sawa.
Vipi? Mbona umemwangalia sana huyo kaka? Na unaonekana una wasiwasi?
Hamna, ni kawaida tu.
Kweli? Maana huko kumwangalia si kwa kawaida.
Hamna.
Madam.
Pita, mlango uko wazi.
Oh, madam.
Karibu. Karibu.
Says madam.
Siku hizi unaniboa, yaani mpaka kukwambia umenifika. Wewe, mimi sio kupigia wewe simu afu ushindwe kupokea.
Ah, hamna madam. Unajua nini, wakati wao unanipigia simu nilikuwa nina mteja anampeleka sehemu fulani. Kwa nilivyomfikisha yule ndipo nikaenda sokoni kukununulia mahitaji yako.
Ulishindwa nini kunijibu message?
Nilijua tu pengine labda ningekwambia niko na mteja mwingine ungeweza kuuza kazi. Huoni sasa kama ungenilaza njaa hapo.
Nikulaze njaa wakati umesema uko na abiria.
Unajua hizi kazi zetu ngumu sana madam. Na sio rahisi kama vile ambavyo wewe unafikiria. Ugumu unakuja wapi sasa? Kwanza natakiwa nitafute pesa ya bosi. Pili, nipate pesa ya mafuta. Na tatu, ndo nije kutafuta pesa yangu mimi mwenyewe ya kula. Sasa unadhani hivi vitu vyote vinaweza kupatikana kwa ajili ya mteja mmoja tu?
Oh. Kumbe kazi eh?
Ni kazi sana. Sema watu wetu tu hapa mnakuwa hamlielewi hilo. Afu nimekumbuka kitu madam.
Wakati naenda sokoni kununua bidhaa zako, nilikutana na yule binti ambaye ulisema nimpeleke Ubungo. Yule ambaye tulivyofika mbele alidai anataka kupelekwa Tabata Bima.
Ulimwona siku ya kwanza na ukamkumbuka vipi?
Mimi tena nilivyomuona tu nikamjua ndiye. Nikampa hai, hakunichangamkia sana. Nadhani yeye alikuwa hanikumbuki kwa sababu kuna kipindi alionyesha hata mashaka juu yangu.
Haya, achana naye huyo, nishamsaidia. Basi.
Kwa hiyo madam, mimi nakuacha bana.
Karibu tena.
Asante.
Karibu.
Umeona hii? Hii inaitwa Instagram. Sawa, alafu kuna FB.
FB.
FB. Yaani kwanza anapost hivi hivi. Ila sema mimi FB sipendelei sana kwa sababu naona waongo waongo.
FB.
Yaani kirefu chake Facebook. Umeelewa?
Ah, Facebook.
Kwa hiyo wote hao unaowaona kama huyu anaitwa Chiko huyu, ila sema hajavuma sana, umeona? Afu ipo nyingine inaitwa WhatsApp. Yote hiyo ni mitandao ya kijamii.
WhatsApp.
Alafu kuna director mmoja huyu anaitwa Kakoso huyo. Ana misifa.
Habari zenu?
Salama.
Salama kaka, karibu.
Vipi, naona mna peruzi peruzi kidogo.
Pole na kazi.
Haya, asante. Naona mpo poa. Sasha,
Abe.
fanya ujiandae haraka maana kuna sehemu tunataka tuende mara moja. Jitahidi kuwahi sana maana ni muhimu sana. Sawa?
Sawa.
Ah.
Mimi sijamuelewa. Wewe umemuelewa?
Kipi hapo hujamuelewa? Amekwambia nenda ukajiandae, kuna sehemu natakiwa muende. Au unataka ongee kilugha? Wenzio tunang'ang'ania nafasi kama hizo za kutolewa au tunang'ang'ana hapo maana. Tangia niingie kwenye hii nyumba sijawahi kutolewa au hata siku moja. Wewe unaambiwa hapo unang'ang'ana kaa.
Vipi, Sasha yuko wapi?
Ah, ameenda kujiandaa mara moja, anakuja sasa hivi.
Ah, hajamaliza eh? Basi akitoka mwambie nipo nje namsubiri, sawa?
Sawa kaka.
Ah, haina shida.
Na chakula je?
Usijali.
Yaani siku hizi hata kula chakula humu ndani hamna.
Mbona tumeishia hapa? Kwani ndio tumefika?
Ah, pale gari haiwezi kuingia, ndio maana nimeona bora tuachie hapa tupite mbele. Usiogope. Odi. Odi. Ah, mahali.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu sana.
Asante, heri.
Heri.
Sasha, nadhani unakumbuka siku ambayo nilisimulia matatizo yako. Lakini nimeona leo nikulete hapa kwa ajili ya kuyajua pamoja na kutafutia ufumbuzi wake. Kutana na Sheikh Hussein. Huyu ni mtaalamu ambaye amebobea katika masuala ya tiba pamoja na dua.
Karibu sana Sasha. Inaonekana na viumbe wengi sana, ila tutamfanyia kisomo na kuomba uende uje kesho asubuhi.
Sawa, haina shida.
Basi Sasha, ngoja nikaweke mazingira ya ndani sawa, halafu nitakwambia.
Kalombo, unaonekana mwenyeji katika hii nyumba.
Usijali, nitakuelezea tukirudi nyumbani.
Basi Sasha, unaweza ukapita.
Kama nilivyokuambia, kesho saa 2 uje ili tuweze kumfanyia kisomo.
Basi inshallah shehe wangu, naona mambo kila kitu yatakwenda sawa.
Inshallah, inshallah. Inshallah, tumuombe Mungu.
Basi heri heri, inshallah inshallah inshallah.
Inshallah.